Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, nambari 7 inasema yufuna bin nadhri. Tuliambiwa watu wako wazuri na wabaya, wenye kushukuru na wenye kukufuru. Wenye kukufuru Allah katutajia kwa aya moja tu, matokeo yao ni kwamba wataingia motoni. Inna a'tadna lilkafirina, tumeshaandaa kwa watakao kufuru, watakaokataa hivi tunavyoelekeza, salasila wa aghlalan wa sa'ira, tumeandaa minyororo, makongwa na moto wa sa'ir. Sasa hawa watu wema Allah ndo kawafafanua zaidi. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, watu wema wataishi kwenye maisha ya fahari yenye kila aina ya mahitaji. Kwanza watapata vinywaji, yashrabuna min ka'sin, watakunywa vinywaji vilivyowekwa kwenye jagi. Kana mizajuha kafura, mchanganyo wa kinywaji hicho ni kafur. Kafuru ukiuliza ni nini, jawabu yake ainan yashrabu biha ibadullah, ni mto miongoni mwa mito iliyoko peponi, unaitwa jina hilo. Kinywaji cha mto huo ndo kinachanganywa changanywa, wakanywa waja wa Allah. Ikiwa yenyewe safi, wanakunywa watu maalum wa daraja la kwanza, lakini ikichukuliwa na kuchanganywa na kitu chengine, ndo wanakunywa watu wote. Kwa nini wanalipwa hivyo? Ndo Allah anasema sababu, yufuna binadhri. Hawa walioshukuru waliishi duniani kama hawa waliokufuru, lakini hawa walioshukuru walikuwa ni watekelezaji wa ahadi zao, wakiahidi wanatenda, wakitumwa wanatumika, wakiamrishwa wanaamrishika, wakikatazwa wanakatazika. Ni jumla ya kutekeleza nadhiri. Wanafanya hivyo, wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wanaiogopa siku ambayo ukiambiwa uko kwenye shari, basi shari yake inakuwa ni ya kudumu, ni shari endelevu. Jengine walilolifanya mpaka wakatunzwa wakalipwa vizuri, wayutimuna taama ala hubbi, walipokuwa duniani walikuwa wanalisha chakula pamoja na kwamba wenyewe wanakipenda, wanakitamani, wanatoa chakula ala hubbihi, pamoja na kuwa wenyewe wanakipenda. Miskinan, wanawalisha maskini, wayatima, na wanawalisha mayatima, wa asira, na wanawalisha mateka, watu waliomo vifungoni. Na wanapofanya hivyo, kutoa hizo sadaka zao wakawapa maskini, mayatima na mateka, nyoyoni mwao hamna jambo lolote nyuma ya pazia, hawana shida nyingine zaidi ya kutaka radhi ya Allah. Haya maneno kwenye aya ya 9 sio kwamba wanayatamka watu vinywani, Allah ananukuu kilichomo nyoyoni mwao. Hivyo wakitoa chakula, na kwa sababu wenyewe wanakipenda, wao wanakihitaji, lakini wanakitoa kwa sababu maalum. Nyoyoni mwao huwa wanasema innama nut'imukum liwajhi llahi, tunakusaidieni chakula hiki kwa kutaka radhi ya Allah. La nuridu minkum jazaa wala shukura, hatutaki malipo kutoka kwenu. Sio kwamba tunatoa kwa kutegemea kuna siku lazima mtalipa hichi, hatuna hiyo. La nuridu minkum jazaa, hatutaki malipo yoyote kutoka kwenu, wala shukura, wala hatupendi kwamba lazima msimame majukwani hadharani mutushukuru. Yani tunatoa kwa ajili ya Allah, kutoka kwenu hatuhitaji chochote. Inna nakhafu min rabbina, sisi tunatoa kwa sababu tunaogopa yaliyoko kwa Mola wetu, tunaogopa kurudi vibaya.
Inna nakhafu, sisi tunaogopa, min rabbina, maamuzi mabaya yaliyoko kwa Mola wetu. Yauman abusan qamtarira, siku ambayo wale mahensam watakuwa ugly faced, nyuso zitakuwa zimesawijika. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, kwa sababu walifanya kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, basi kile walichokifanya kitakuwa ndicho kisaidizi cha kuwaokoa na shari za siku hiyo. Fawaqahumullahu, Allah anawaokoa watu hawa sharra dhalika alyawmi, na siku ya shari, na shari ya siku hiyo, siku ya Kiyama. Walaqahum nadaratan wa surura, na atawapokea kwa furaha. Wakifika kwa Mola wao watapokewa kwa furaha, nyuso zao zitakuwa zinang'ara na watakuwa wamefurahi kwa sababu wamepokewa vizuri. Wajazahum bima sabaru, halafu Allah amewaandalia malipo, atawalipa kwa sababu ya uvumilivu wao. We mwenyewe una shida na kitu, lakini mbele yako kuna mtu ana shida zaidi kuliko wewe, ukasema basi nitamsaidia na huyu. Hili linahitaji subira. Shote uwe na moyo wa subira ndo uweze kufanya baadhi ya kheri, na uwe na moyo wa subira ndo uweze kuacha baadhi ya shari au dhambi. Vitu vina mvuto, watu wanafanya, unaona wanavyoenjoy, we ukajizuia kwa sababu ya kuogopa, unajua hii dhambi. Ni subira ndo itakuwezesha wewe kuacha maasia wakati watu wanayafanya, na subira ndio inayokusaidia kuwa na taa, ukafanya linalotakiwa, kwa sababu watu wengi wanagoma. Unaona, wanaonufaika ni kwa sababu wana mahesabu mazuri ya ubakhili, kumiliki vya kwao. We ukaona mimi ninatanguliza nilicho nacho kwa kutaka malipo ya kesho. Subira ndiyo itakayomnufaisha mtu. Kwa hivyo Allah anasema wajazahum bima sabaru, anawalipa watu hawa Allah kwa sababu ya uvumilivu wao, subira yao waliokuwa nayo duniani. Anawalipa jannatan wa harira, wanaishi mahala pazuri kwenye janna, wa harira, na nguo watakazovaa huko ni nguo za hariri. Nguo za peponi ni hariri. Kwa hapa duniani ndo kitambaa kilicho ghali zaidi kuliko vyote. Kwa hiyo huko ndo mavazi ya kawaida ya watu wa peponi. Inshallah tutaondokea hapo kwenye aya ya 8. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yufuna binadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Hii ndo tuliishia. Yufuna bima qata'uhu ala anfusihim, watu hawa wema yale wanaojikatia mashauri nafsi zao, mimi nitafanya, basi wanafanya kweli. Alwafa ni kutimiza, kutenda yale wanaojikatia katika nafsi zao kwamba mimi nitaishi hivi, sitaacha kufanya hivi, sitofanya hivi. Hizo ndo nadhiri zao, wanakuwa watekelezaji. Allah atuwezeshe na sisi. Min nadhirin fi taati llahi, ni katika yale maazimio au nadhiri wanazoziweka watu katika kuonyesha utiifu wao kwa Allah. Watu hawa wa kheri wakiahidi jambo wanatekeleza, wanatimiza. Idha nadharu ta'atan faaluha, wanaponadhiria jambo linaloonyesha taa wanalifanya kweli. Qala Tabariyu, Tabari amesema an-nadhru, nadhiri, kullama aujabahu al-insanu ala nafsihi min fi'lin, ni tendo lolote ambalo mwanadamu kajiwajibishia mwenyewe. Kama watu wengine husema ninaweka nadhiri, Allah akiniondoshea shida hii nitafanya jambo fulani kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Kama maradhi haya nitapona, Nitajenga nyumba kwa ajili ya mayatima. Hajaamrishwa jenga nyumba kwa mayatima, lakini anajikomiti mwenyewe. Hii ndo kilugha inaitwa nadhiri. Sasa nadhiri ni mtu ambalo jambo anaazimia yeye mwenyewe kwamba nitatenda jambo fulani kwenye mazingira fulani. Fa idha nadharu, sasa hawa wanaosifiwa hapa wakiweka hizo nadhiri zao, barru, wanazitimiza, wanatekeleza kweli kile walichoahidi. Biwafaihim lillahi, wanatekeleza kile walichoahidi kwa kumtimizia Allah walichomwahidi. Binudhuri allati fi taati llahi, lakini hapa inazungumziwa zile nadhiri ambazo zinakubalika katika kumtii Allah. Huwezi kuweka nadhiri ya kufanya jambo la shari. Wanaweka nadhiri kwenye mambo ambayo kiibada yanakuwa yamekubalika. Kwa hiyo wanajiwekea wenyewe nadhiri halafu wanazitimiza. Min salatin, kama kwa mfano kusali, wa zakatin, kutoa zaka, wa hajin, kuhiji, wa sadaqatin, au sadaka tu za kawaida zisizokuwa zaka. Zaka inakuwa ni faradhi, ni wajibu. Sadaka ya kawaida inakuwa ni tatawwu. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, wa hadha mubalaghatun fi wasfihim, hapa Allah amewasifu watu wema upeo wa kuwasifu, kawasifu upeo wa kuwasifu, biadai lwajibati, kwamba waumini watu wema wanatekeleza yale mambo waliowajibishiwa, kwa sababu lianna man wafa bima aujabahu huwa ala nafsihi, mtu mwenye tabia ya kutimiza jambo aliloliahidi mwenyewe, hakuamrishwa, akiahidi anatimiza. Kana bima aujabahu Allahu alayhi aufa, yale aliyowajibishiwa akaambiwa haya faradhi, haya hayakwepi, anakuwa anatekeleza zaidi. Kama aliloahidi mwenyewe anaogopa kuvunja ahadi, basi aliloagizwa hawezi kuliwacha hata siku moja. Kwa hiyo maneno mafupi lakini yanaakisi maana pana. Kwa ujumla, hawa ni waumini ambao ni watendaji, watekelezaji. Commitment zao wanazoweka wanazifanyia kazi. Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, hawa ni watu ambao wanafanya kheri mbalimbali kwa sababu wanaiogopa siku ambayo ukiingia kwenye shari, shari yake inakuwa ni endelevu. Huambiwi tutakuweka adhabu kwa wiki 8 au miaka 8 au karine 8. Maana hata ukiambiwa karine, lakini ukitajiwa figa utakuwa na tamaa kwamba zitaisha siku moja. Huko ukiambiwa umeingia, umehukumiwa kwenda kwenye adhabu, maana yake ndo maisha yako yote hayana mwisho. Kwa hiyo watu wema wanaogopa hilo, kuja kuondoka hapa wakaenda huko wakawa wameingia kwenye matokeo mabaya. Wayakhafuna yauman, wanaiogopa siku, kana sharruhu mustatira, siku ambayo shari yake inakuwa ni endelevu, shari ya kudumu. Bimaana wayakhafuna haula yaumin azim, wanaogopa vitisho vya siku kubwa. Kanat ahwaluhu wa shadaiduhu, siku hiyo yani siku ya Kiyama. Haya maisha ya dunia yote yanaitwa kama ni siku moja, leo, na maisha yote ya akhera kwa kama siku moja, kesho. Ndio maana Allah akasema waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin. Kwa hiyo hiyo kesho hiyo shida zake zinakuwa ni kubwa za muda mrefu, hazina mwisho. Wanaogopa kwenda kuingia kwenye shida ambazo hazina mwisho, na kuogopa kwao ni kwamba wanakuwa ni wenye nidhamu ya kiutendaji. Min tafaturi samawati, shari za siku ya Kiyama zinaanzia ile siku tulipoambiwa idha samaun fatarat, Mbingu zenyewe zitapasuka kwa shida ya siku ya Kiyama. Watanathuri lkawakib wa idha lkawakibu ntatharat, nyota tumeambiwa leo tunaziona zipo katika position zake maalum, siku hiyo zitapukutika, zitaondoka kwenye position zake. Watatairi ljibali, milima mizito imewekwa katika ardhi hii, lakini tumeambiwa shari ya siku hiyo itaing'oa milima na ipeperuke angani. Wa ghairi dhalika min alahwali, na kuna mateso au vitisho vikubwa kuliko hivyo vilivyotajwa hapa. Mumtaddatun muntashiratun fashia, vitisho vya akhira vinakuwa havikai katika eneo moja ukasikia kijiji kimoja au nchi moja ndio imeathirika. Ni maafa ambayo yatakuwa yanaathiri ulimwengu mzima, mbinguni na ardhini. Kwa hiyo mumtadda, mashaka hayo yatakuwa yamekunjuka, yako kila sehemu. Muntashira, alafu yameenea, yamesambaa. Fashia, yamekijumuisha kila kitu ulimwenguni. Kwa hiyo huna pa kwenda kukaa ukasikia hapa niko salama. Mote mtakuwa mna shari. Waumini, watu wa kheri, watu wema wanaogopa hiyo shari ya siku hiyo. Balighatun aqsa hududi shiddati wal fazai, mambo ya kiyama yamefikia upeo wa juu zaidi katika shida na mfadhaiko. Kama unajua shida, basi shida ziko huko, na kama ushapata kuwahi kufadhaishwa na jambo, fadhaa itapatikana huko. Waumini wanakwepa mapema hayo mambo tangu wako hapa duniani, wanaogopa kwenda huko wakiwa na matokeo mabaya. Qala Qatadatun, mwanachuoni Qatada kwenye aya hii amesema, istitar, hiyo shari iliyoambiwa mustatar, mustatira, istitarun wallahi sharru dhalika alyawm. Istitar manake wallahi, anaapa shari za siku hiyo baada ya watu kufufuliwa, hata balagha samawati wal ardi, ni shari ambazo zitaathiri maeneo yote ya ulimwengu mpaka mbinguni kote na ardhini pote. Hapatakuwa na sehemu salama. Watakaosalimika ni wale watakaosalimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maeneo yote ya ulimwengu mbinguni na ardhini yatakuwa yako katika mazingira tata. Waumini wanaogopa shari za huko, kwa hiyo wanajiandaa mapema kwa amali njema. Wayutimuna taama ala hubbihi, na watu hawa alabrar hapa duniani wanalisha chakula pamoja na kuwa wenyewe wanakihitaji, wanakipenda. Wayutimuna taama, wanalisha chakula ala hubbihi, pamoja na kwamba wenyewe wanakipenda chakula chao. Kanunua mchele wake mzuri, kaweka ndani, anasema huu utanivuta angalau mwezi, mpaka mwisho wa mwezi nikipokea nanunua tena sukari, unga wa ngano. Lakini mwenyewe una chakula cha kupiga hesabu ya mwezi. Anakujia mtu akakwambia, mimi sijalijua shauri mpaka sasa hivi saa 8, watoto wanalia njaa, mfukoni sina kitu. Inabidi kile ulichokiweka wewe cha mwezi, wewe cha mwezi unacho, mwenzio sasa hivi hana. Kwa ajili ya Allah, wanasema Allah ananijua kwamba mie ninacho, na anajua kwamba kesha kuja mtu mwenye shida hana. Sasa huwezi ukamtolea nje ukaambia we nenda tu bwana, komaa tu kiume. Kwa kutaka radhi ya Allah, hapa unalazimika uwajibike. Wayutaimuna taama, wanalisha chakula, ala hubbihi, juu ya kukipenda kwao chakula chao. Yani maana yake wayutaimuna taama, wanalisha chakula, maa shahwatihim lahu, pamoja na kwamba wenyewe wanakitamani, wanakipenda chakula chao, wanakipenda, wanakihitaji, lakini wanakitoa. Maa shahwatihim lahu, pamoja na matamanio yao ya kukipenda chakula hicho, wa hajatihim ilaihi, pamoja na kwamba wanakihitaji sana, Nimenunua niweke hakiba kwa sababu niko kwenye mizunguko yangu ya kutafuta hapa nyumbani, mambo yawe yanaenda sawa. Ushapiga mahesabu yako, bajeti yako, lakini inaweza ikapanguka. Mwenyewe hichi unakihitaji ushakipigia mahesabu, lakini yanakuja mazingira yakakulazimisha utoe, na hutoi kwa sababu nyingine yoyote ile, kwa ajili ya kuogopa yaliyoko kwa Allah, shari iliyoko kwa Allah. Kwa hiyo mtu mwenye nacho anatoa alicho nacho, ana chakula anasaidia kumpa mtu mwingine chakula, pamoja na kwamba mwenyewe anakipenda, lakini wanaopewa ni nani? Miskinan, kaja masikini au umemuona masikini. Wayatiman, au kuna yatima au mayatima. Wa asira, au kuna mfungwa, maabusu, mateka, yani ndo kaingia vitani kishatekwa, anaadhibiwa, anateswa, pengine katakiwa faini, fidia, hana. Basi ule ubinadamu unamfanyia ihsani, angalau kuna mahitaji ya lazima kama hili la taam, chakula. Atakaje mahabusu siku 5, wiki, siku 10, hajala chakula. Waliomkamata wao hawajali, maana wamemkamata kwa shari, adui yao. Ikitokezea ukiona hili jambo, wewe muumini, ni kheri kubwa sana huyu kiumbe aliye hai anayeteswa na njaa kumsaidia chakula. Watu wa aina tatu wametajwa wanaohitaji msaada: miskinan wa yatiman wa asira. Mtu masikini bimaana ni fakiri, muhitaji, kashindwa shauri, hana cha kutatua tatizo la njaa yake. Wa yatiman, au mtoto yatima, kafa baba yake wakati yeye yuko kwenye umri tegemezi, mdogo, hana mipango ya utafutaji na ana njaa, basi angalau kulishwa tu huyu chakula. Wa asira, au mtu aliye katika mikono ya adui, kakamatwa mateka na ana njaa. Yani Allah anasema kulisha huko wanakolisha chakula, pamoja na kuwa wenyewe wanakipenda, mahala muwafaka pa kulisha ni maeneo kama haya. Miskinan ai faqiran la yamliku min hitami dunya shay'a, ni mtu fakiri ambaye hana mafao yoyote katika ya kumfanya akimu maslahi yake, manufaa yake ya dunia. Fakiri ni mtu muhitaji, hana kitu, anaishi kwa kutegemea kiki za mtu mwingine. Wayatiman, na yatima ni mtoto, mata abuhu wa huwa saghirun, baba yake amefariki wakati yeye bado ni mdogo, yuko kwenye umri tegemezi, lazima ahangaikiwe, atafutiwe ndo ale, atafutiwe kivazi ndo avae. Akiwa katika umri mdogo ndo anaitwa yatima. Akishakuwa akili iko sawa, akishakuwa na maarifa yake, haitwi yatima tena. Lakini yatima ni aliye kwenye umri tegemezi. Kama wewe ndo upo kijijini kwako na ukawaona watu wa aina hii, Allah kakupa kidogo, basi unapaswa uwekeze humu mafakiri, mayatima. Na yatima tumeambiwa mata abuhu wa huwa saghirun, ni mtoto ambaye baba yake, maana baba ndo mtafutaji, ndo mtunzaji wa familia. Sasa yule baba kafa, wa huwa saghirun, na mtoto wake bado mdogo. Mtoto huyu anahitaji matunzo ya walio hai. Faudima nasir wal kafil, baada ya baba yake kufa akakosekana mtu wa kumnusuru na akakosekana mtu wa kumlea. Sasa wewe ukawa upo ukamuona mtoto kama huyu, wewe ndo uwe wa kumlea kwa ajili ya Allah. Wa asiran, na huyu watatu asirun huwa man usira fil harbi, ni mtu aliyetekwa kwenye vita, pamepiganwa vita, kakamatwa mateka.
Waliomkamata mateka kwa sababu ya hasira ndo wamemkamata vitani, wanaweza hata wasimfanyie kheri katika chakula, asipate chakula. Ikitokezea fursa, ukimuona mtu kama huyu yuko mahabusu hana chakula, kama uwezo unao, huyu ni anastahiki kusaidiwa chakula, angalau awe mzima, awe na afya, aangalie tena mtihani wake baadaye. Tena shekhe amesema asiran wa huwa man usira fil harbi min almushrikin, huyu ni yule mtu aliyetekwa vitani katika washirikina. Yani Mtume mwenyewe kapigana vita sana, na katika vita wanakamatwa maadui wengine mateka. Sasa je, mateka aachwe mpaka afe kwa njaa? Hapana, anasaidiwa chakula. Kwa hiyo waumini ndo walioletewa aya hizi, hawa watu wasiwatese. Kwenye Uislamu hakutakiwi kuteswa mtu. Mshamkamata sawa, lakini mahitaji yake ya msingi ya lazima angalau kuwa na chakula, apewe chakula. Qala al-Hasanu, mwana wa chuoni Hasan al-Basri amesema, qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yu'ti bil asir, analeta mateka, fayadfa'uhu ila ba'd almuslimin, halafu akawakabidhi baadhi ya Waislamu. Maana wakati ule hakukuwa na makambi ya kijeshi wala hakukuwa na majengo ya jela au mahabusu ya kuhifadhia. Kwa hiyo wale wanaowateka, Mtume alikuwa anawagawa, anamchukua mateka akawakabidhi baadhi ya Waislamu. Wayaqulu lahu, halafu huyo anayekabidhiwa mateka anaambiwa na Mtume, ahsin ilaihi, mtendee wema, kaa naye vizuri. Wamemkamata vitani, wamekuja kivita, lakini baada ya kukamatwa anakabidhiwa mtu au wanakabidhiwa watu mateka. Huyo anayekabidhiwa huyo wako mmoja, anaambiwa ahsin ilaihi, mtunze, muangalie kwenye haja zake za msingi. Fayakunu indahu alyawmaini wathalatha. Kwa hiyo mtu anaweza akamkamata mateka, akamshikilia mateka huyo nyumbani kwake kwa muda wa siku mbili au siku tatu. Fayuathiruhu ala nafsihi. Kwa hiyo huyu aliyekabidhiwa kumtunza mateka kwa kumwangalia kwa chakula, basi alikuwa anamfadhilisha yeye kuliko yeye mwenyewe binafsi. Yani lazima ahakikishe mahitaji ya huyu yametimia, hata kama yake yeye hayajatimia. Mimi ninakula kibaba kizima, lakini sasa nishakabidhiwa mtu, nitakuwa sishibi. Basi wewe hakikisha huyu kashiba, hata kama wewe hukushiba. Wewe uko huru, utaenda kutafuta. Huyu yuko chini ya ulinzi na wewe umekabidhiwa dhamana, ukae naye na uhakikishe anakula. Ndio Mtume alivyokuwa anafanya siku hizo za mwanzo. Nabaha taala, Allah mtukufu anatutanabahisha hapa, ila anna ulaika al-abrar, hawa watu wema waliotajwa kwenye hizo aya, innal abrara yashrabuna na zinazoendelea, watu wema hawa, ma hajatihim ila dhalika taami, pamoja na kwamba kile chakula walichojitafutia wao wenyewe wanakihitaji. Na mara nyingi kwa mazingira ya wakati ule watu hawakuwa na utamaduni wa kuweka chakula cha wiki au mwezi. Unakwenda kuhangaika, kinapatikana chakula kinaliwa leo, unaenda kuhangaika tena, unaleta cha kesho. Sasa unakuwa na uhitaji mkubwa wa hicho chakula, lakini pamoja na uhitaji wa hicho chakula chako, ma hajatihim ila dhalika taam, pamoja na kuhitaji kwao chakula chao hicho, fi saddi jawatihim, katika kutuliza njaa zao, wa jawati ayalihim, na njaa za watoto wao wanaowategemea, yutibuna nafsan anhu lilbuasai, wenyewe wenye hicho chakula wanakitoa kwa roho safi kuwapa wahitaji kama hao mafakiri, mayatima na watu walio kwenye matatizo ya kutekwa nyara au kuwekwa mahabusu au kushikiliwa kama mateka. Walikuwa wanafundishwa Waislamu waishi hivyo. Wayuthirunahum bihi, wanawafadhilisha hawa wahitaji zaidi kwenye chakula chao, ala anfusihim, kuliko wanavyojifadhilisha wenyewe nafsi zao. Huyu ashibe hata kama mimi sikushiba. Ndio hii ithari maana yake, kumpendelea mwingine kuliko wewe mwenyewe, kama Allah alivyowasifu watu wa Madina kusema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawafadhili wale ndugu zao waliotoka Maka kuliko wao wenyewe watu wa Madina, pamoja na kwamba hicho wanachokitumia kuwafadhilia muhajirin wao wenyewe pia wanakihitaji, kiko kwenye demand kwao, lakini na hawa nao wanahitaji wapewe. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hiyo ithar, kumpendelea huyu zaidi kuliko mtu yeye mwenyewe. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Allah alivyosema, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wanawapendelea wengine ndugu zao muhajirina waliotoka Maka kwa huduma hizi za lazima kama chakula na zinazoambatana na hizo, ijapokuwa wao wenyewe walikuwa hicho wanachokitoa bado kwao kinahitajika, wanahitajia. Kwa hiyo wanatoa watu wema chakula kuangalia shida za wahitaji, na wanapotoa chakula nyoyoni mwao wanakuwa wako wasafi, hawana ajenda nyingine nyuma ya pazia. Allah anasema kutafsiri kilichomo nyoyoni mwao. Wanapotoa chakula kuwapa hao wahitaji, watoaji huwa wanasema innama nut'imukum liwajhi llahi, tunakulisheni kwa kutaka radhi ya Allah. Innama, si vinginevyo, nut'imukum, tunakulisheni chakula, liwajhi llahi, kwa kutaka radhi ya Allah. Ai, maana yake innama nuhsinu ilaikum, tunakutendeni ihsani nyinyi kwa kukupeni jambo hili muhimu, ibtighaa mardati llahi, kwa kutafuta radhi ya Allah, wa talabi thawabihi, na kutaka thawabu zake. Tunategemea Allah atatulipa kwa wema tunaokufanyieni. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu aina yoyote ya malipo, wala hatutaki kutoka kwenu shukurani, mtu shukuru. Tunatoa kwa ajili ya Allah. Innama nut'imukum liwajhi llahi, innama nuhsinu ilaikum, kwa hakika tunakufanyieni ihsani, tunakufanyieni wema. Ibtighaa mardati llahi, sisi tunatafuta radhi za Allah, wa talabi thawabihi, na tunataka thawabu zake. Tunaamini hii ni amali ya kheri na Allah atatulipa. Kwa hiyo tunaifanya vizuri ili malipo yake yawe makubwa kwa Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukurani. Sio kwamba mtoaji anayasema maneno haya kumwambia aliyempa. Allah anatafsiri nyoyo zao zilivyo. Wanatoa na roho zao safi, hawategemei chengine. Maana mtu anaweza akatoa lakini akasema huyu atazilipa hizi kwa njia nyingine, kesho natoka naye naenda kumpigisha mraba kule, alime kazi eneo la kazi ambalo nilipaswa nililipie laki, atafanya kwa hii 10,000 au 5,000 au chakula msosi niliyompa. Si ana njaa, basi hii nampa, lakini atalipa. Ukifanya jambo kwa ajili ya kutaka thawabu au radhi ya Allah, utake radhi ya Allah, usimtaaradhi yule ulomfanyia wema. Maana Allah pia ameonya, tumepita katika Suratul Baqara huko tunakosoma, kasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi waumini musibatilishe sadaka zenu. Kubatilisha ni kutokulipwa. Umefanya jambo ulitegemea ulipwe, lakini baada ya kulifanya unakuja kuliharibu kwa kufanya vitu vinavyobatilisha ulichokifanya.
Na vinavyobatilisha sadaka kataja viwili kama ni mfano, bilmanni wal adha. Almannu ni masimbulizi. Tena umemfanyia mtu wema hana raha kila unapokutana na, ilikuwa ufe wekasimie. We umekuja hapa hata nguo huna, sasa hivi unang'ara kwa mie. Yani maneno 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 mpaka mtu anachukia, anajuta, kwa nini nilichukua? Hupati thawabu. Kinachoondoa thawabu ya wema ulioufanya ni mdomo wako tu mwenyewe, maneno ya ovyo kutoka. Ya ndio inaitwa mannu. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa maneno ya masimbulizi. Wal adha, na matendo ya maudhi. Yani unamfanyia mtu kwa sababu ulimkirimu, ulimfanyia wema, sasa yanayofuata ni maudhi tu na muudhi. Kalime pale, nipakie rangi hapa, hakikisha umepalilia eneo lote la nyumba nyuma huku. Ajua kwamba alinipa kile ndo malipo ya gharama yake kazi hizi ninazofanyishwa sasa. Maudhi. Kama ulikusudia sadaka, hiyo sadaka ina evaporate, yani hupati chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa wanapofanya kheri, kwa hakika wanafanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Na maneno haya aliyoyaweka hapa Allah anaakisi kilichomo nyoyoni mwao watu hawa wema. Wanatoa kwa hakika, wanatoa kwa ajili ya Allah, hawataki jambo jingine lolote kwa wema wanaoufanya kuwafanyia watu wengine. Innama nut'imukum liwajhi llahi, kwa hakika tunakulisheni kwa kutaka radhi ya Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji kutoka kwenu malipo kwamba kuna kitu mtufanyie ili tujilipe, wala hatutaki mkakae mwahala mtushukuru. Sasa namshukuru fulani, tena waitwe watu wa vyombo vya habari, unatangaza shukurani zako. Hapana, mtu wa kheri anapofanya kheri yake haitangazi kama hivyo, wala halazimishi ashukuriwe. Yeye anafanya kwa mazingira ya kwamba Allah aone nini kafanya, na ana hakika sadaka yake imekubaliwa na atalipwa tu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, yani la nabtaghi min warai hadha alihsani mukafaa. Baada ya ihsani hii tuliyokufanyieni, hatuhitaji kitu badala yake mtulipe, hatuhitaji kulipa. Wala naqsidu alhamda wathanaa minkum, wala hatukusudii baada ya kukufanyieni ihsani hii tena mpate kazi ya kwenda kutusifu, kutusifia na kutuhimidia. Hapana. Qala Mujahidun, amesema mwanawachuoni huyu Mujahid, amma wallahi ma qaluhu bialsinatihim, amma na apa kwa jina la Allah, hao watu wema wanaofanya kheri hizi, maneno haya huwa hawayatamki kwenye ndimi zao, sio kwamba wanawaambia wale waliowapa. Amma wallahi, ama naapa kwa jina la Allah, ma qaluhu bialsinatihim, hao watu wema waliofanya kheri hizo, maneno haya hawakuyasema, hawakuyatamka kwa ndimi zao. Walakin alima Allahu bihi min qulubihim, lakini Allah alijua kile kilichomo ndani ya nyoyo zao. Watu hawa walipofanya kheri walikuwa wanamaanisha hivi. Anamtendea mtu kheri, halafu moyo wake uko safi, anasema sihitaji shukurani wala sihitaji malipo, natenda kwa kutaka radhi ya Allah. Fa athna alaihim bihi, kwa hiyo ni Allah ndiye aliyetoa sifa hizi kuwasifia hao watu ambao wakifanya kheri kwa ajili ya Allah zinakuwa ziko safi, zina ikhlasi ya hali ya juu, haziambatani na vitu vinavyobatilisha amali njema. Allah ndo kawasifia hivi, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Liyuraghiba fi dhalika raghibun, ametumia maneno haya Allah kuwaraghibisha wengine wenye kuraghibika kufanya kheri. Wakifanya hizo kheri za aina hii wazifanye kwa wasifu huu, sio tena unamfanyia mtu jema akawa katika maisha tena hana raha, hatamani hata kukutana na wewe njiani, Maana utamuadhiri, utamuumbua, utamsimanga, utamsimbulia. Watu wa kheri wanapofanya zile kheri zao wanazifanya na roho zao ni safi, wao wamejiorganize na Allah moja kwa moja. Kwa hiyo wanaraghibishwa na wengine. Kama mnapenda kufanya kheri zenu ziwe na tija kwenye malipo ya akhera, mzifanye kwenye sura hii. Ndo maana yake. Allah anaendelea kuwasifia hao watu, nyoyoni mwao wako hivi, wanasema inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, tunafanya kheri hata kwa kuzihini nafsi zetu kwenye mambo tunayoyahitaji, kwa sababu tunajua hapa ni mahala pa mtihani na kuondoka hapa salama muhali, kwa sababu tunakokwenda kugumu na sisi tunaogopa ugumu wa huko. Inna nakhafu min rabbina, sisi tunaogopa maamuzi yatakayotoka kwa Mola wetu. Yauman abusan qamtarira, siku ambayo vijana wataonekana wazee. Yauma yaj'alu alwildana shiba, siku ambayo waliokufa wadogo watakapofufuliwa wataonekana na mvi kwa vituko vya siku ya Kiyama. Inna nakhafu min rabbina, sisi tunaogopa kutoka kwa Mola wetu. Yauman abusan qamtarira, siku ambayo watu watakuwa na nyuso mbaya, wamesawijika nyuso kwa shari au kwa vitimbi vitakavyokuwa vimedumu kwao kwa muda mrefu. Inna naf'alu dhalika, sisi tunafanya kheri hizi tunazozifanya, rajaan, kwa kutarajia, an yuqina Allahu haula yaumin shadid, kwa kutarajia Allah atukinge na vitisho vya siku moja ngumu mno huko mbele, siku ya Kiyama. Tabasu fihi alwujuhu, nyuso zitakuwa zimefinga siku hiyo. Hata kama mtu alikuwa mwema na sura yake nzuri, atakuwa na sura mbaya, kama kwamba katupiwa usiku, kipande cha usiku wa kiza usoni, uso ule ambao umejaa vumbi, mweusi wenye vumbi. Hata kama alikuwa mzuri anapendeza hapa duniani, atakuja kuwa na sura mbaya kwa sababu ya shida ya siku hiyo. Mtu anaogopa, anajikinga mapema, anataka aondoke hapa salama na huko akifika apokewe vizuri. Kwa hiyo nyoyoni mwao wanasema inna naf'alu dhalika, sisi tunafanya kheri hizi tunazozifanya, rajaan an yuqina Allahu haula yaumin shadid, kwa kutarajia Allah atukinge na vitisho vya siku moja ngumu. Yabasu fihi alwujuhu, nyuso zitakuwa zimefinga siku hiyo kwenye siku hiyo, min fadhaati amrihi, kutokana na ule mfadhaiko wa jambo lake. Siku ya Kiyama sio ya mchezo. Wa shiddati haulihi, na ukubwa wa matisho yake, ni siku moja inatisha. Wa huwa yaumun qamtarir, na hii ndo iliyoitwa yaumun qamtarir, yani shadidun asib, ni siku moja ngumu, ni siku moja kali na ngumu. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, kwa sababu hii ndo dhamira yao duniani, wanaogopa jambo. Allah asema jambo hili anawaepusha nalo watu wakarimu. Allah hawezi kuwafedhehesha siku hiyo. Watu wakarimu waliokuwa wanajali shida za watu wengine kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, Allah atawaondoshea shari za siku hiyo. Fawaqahumullahu, atawakinga watu kama hawa Allah sharra dhalika alyawm, na shari za siku ya Kiyama. Hawa ndo wale walioambiwa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakuna jambo litakalowatisha huko wala litakalowapa huzuni. Wanaenda wako vizuri tu, kwa sababu hapa duniani walifanya maandalizi kama hayo. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah watu kama hawa anawakinga na shari ya siku hiyo. Yani hamahumullahu, Allah amewalinda, amewahifadhi, amewahami. Wadafa anhum sharra dhalika alyawmi wa shiddatihi, Allah amewaondolea shari za siku ya Kiyama na shida zinazopatikana kwenye siku hiyo zitawapitia mbali sana. Kahangaika mwenyewe kwa tabu anachuma, lakini alichokipata akakitumia kwa njia za kheri, katatua na shida za watu wengine zilizo ndani ya uwezo wake, basi Allah na yeye atakuja kumwepusha na siku Yenye matatizo mengi atamuepusha na matatizo yake. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah anawaokoa watu kama hawa na shari za siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura, na atawapokea kwa furaha. Yani wa atahum nadratan fil wajhi, Allah atawapa mmemetuko wa uso, watakuwa na nyuso changamfu. Wengine si nyuso zimefinga, hawa watakuwa wana nyuso zilizochangamka, wazuri tu, wanatabasamu, ni watu wenye furaha. Shida waliipata hapa, kachuma kwa tabu, katumia kwa dhiki, bajeti yenyewe ni finyu, ana mengi ya kufanya lakini hawezi kutimiza kufanya. Lakini hayo ambayo yako ndani ya uwezo wake, kajua pia kuzingatia na shida za watu wengine kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo Allah atamfanya siku hiyo awe ni mtu mwenye furaha, kachangamka, uso wake umechangamka. Wasururan, na watapokewa na Allah wakiwa wana furaha. Nadharatan ni ule mng'aro wa uso, anaonekana mtu hana shida, ana maisha mazuri. Wasururan, halafu anaonekana ni mtu mwenye furaha, hana huzuni yoyote katika huzuni zitakazopatikana siku hiyo. Wasururan fil qalbi, atakuwa ana furaha kutoka moyoni mwake. Watankiri fi sururan, tankirin fi surura. Tankiri mnafahamu manake katika majina kuna nakira na maarifa. Nakira ndo hiyo tankiri. Nakira ni jina kuisha kwa tanwini, jina kuisha kwa tanwini. Na maarifa ni jina kuanzwa na alif na lam. Ile lam, alif na lam ndo inaitwa alil muarrifa. Na tankiri ni kutokuweka ile alif na lam mwanzo ukamalizia na tanwini. Kwa mfano alqalamu, alqalamu imeanza na alif na lam, ile ndo inaitwa maarifa. Lakini ukisema qalamun inamalizia na tanwini mimu huku mwisho, alif na lam haipo. Kwa hiyo ndo maana yake tankir na maarifa. Sasa maarifa huwa ni kitu ambacho ni common, kinajulikanwa. Ukisema alqalamu, huyo unayemwambia keshaifahamu ni kalamu ipi. Hati alqalam, ile kalamu sasa hivi nipe, nahitaji. Yani ndo hiyo hiyo maalumu mnaoijua wewe na yeye, ni maarifa, kitu kinachojulikana. Lakini kalamun hii ndo inaitwa nakira, kalamu yoyote ukimpa itafaa. Mmenifahamu? Sasa hapa anachozungumza shekhe sururan, hakusema as-surur. Hii surur kuwekwa hiyo tankir litadhimi wa tafkhimi, ni kuonyesha ukubwa wa jambo lenyewe na uzito wake. Maana ingetiwa alif lam ingekuwa ni furaha maalumu inayojulikanwa ya kiwango maalum, lakini kwa sababu iko kwenye nakira, yani imeachiliwa tu. Hiyo maana yake ni furaha usipime, kubwa iliyoje, haina mipaka. Ndo maana yake shekhe anavyosema. Kwa hiyo laqahum nadratan wa surura, atawapokea Allah watu wake hawa, waja wake hawa, wakiwa nyuso ni angavu na wana furaha nyoyoni. Ijapokuwa wako kwenye siku ngumu, hawatouona kabisa ugumu wa siku hiyo. Duniani walijituma, walijipanga, wakafanya maandalizi. Huko ndo wanaenda kunufaika watu na hichi wanachokifanya hapa. Huko wanaenda kunufaika na kitu ambacho hapa ndo wanafanya sasa hivi. Kwa hiyo Allah ndo katangaza atakavyowapokea, nadharatan wa surura, nyuso zitakuwa zimechangamka na nyoyoni wamejaa furaha. Tena furaha yenyewe kubwa tu, haina limit. Ni watu wenye furaha, wako kwenye siku yenye fujo, lakini wao hawaioni kabisa hiyo fujo. Ngumu hapa kwa umechuma kwa tabu, alafu kaambiwa toa kwa ajili ya Allah, ngumu. Lakini wanaoweza kufanya hivyo kwa ajili ya Allah, hii inakuwa ndo akiba yao kwenye vikwazo vyote vitakavyovukwa huko, kuanzia maisha ya kaburini, mauqiful qiyama, mpaka mtu anaenda zake peponi, hapati vikwazo vya vile vitisho pahala. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wajazahum bima sabaru. Jengine Allah anasema watu kama hawa Allah anawalipa kwa sababu ya subira yao, kwa sababu ya kusubiri kwao Allah anaenda kuwalipa huko jannatan wa harira. Wanaishi kwenye palaces za huko, kwenye maisha mazuri, wa harira, na wanavaa nguo za gharama, nguo za hariri. Hapa duniani hakuna tajiri anayeshona kitambaa, anayeshona nguo kitambaa cha hariri akakiweka ndani. Kama wavaaji makoti, si unaona kuna kitambaa laini kinawekwa ndani, sasa ni hariri kama vile. Lakini hakuna tajiri duniani anashona koti ndani akaitia hariri, kwa sababu hiyo hariri ni kitambaa most expensive. Halafu kikae mahala kionekane, watu wajue fulani kavaa, kapiga vitu viwalo vya gharama. Sasa Allah anasema kule peponi hariri inafanywa ni bitana tu ya kochi. Kochi la peponi bitana yake lile tambara la ndani ndo linafanywa hariri. Sasa hapo juu sijui kutakuwa kuna kitu gani zaidi ya hariri, maana yake. Kwa hiyo ni malipo mazuri kwa watu waliofanya vizuri hapa duniani, wanakwenda kukuta malipo yao. Wajazahum bima sabaru, anakwenda kuwalipa Allah watu hawa kwa sababu ya kusubiri kwao hapa duniani, wanakwenda kulipwa akhira kwa subira yao ya duniani, jannatan wa harira, wanaenda kulipwa janna wa harira, na nguo za hariri. Yani athabahum, anakwenda kuwalipa Allah watu wema kama hawa, bisababi sabrihim, kwa sababu ya subira yao walioionyesha duniani, ala mararati taa, katika kumtii Allah kwenye masala machungu, masala magumu yanawashinda watu wengi, wao wameweza kuyatekeleza. Mambo mengine ya kumtii Allah yana gharama, yanakugharimu, lakini hawa wamethubutu kufanya mambo magumu kwenye dunia yao kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo na Allah naye anakwenda kuwalipa mpaka waridhike. Wa ithari bilmali, halafu duniani waliwafadhilisha watu wengine kwa mali waliokuwa wanamiliki, waliitumia wao wenyewe kwa mahitaji yao, pia wakanufaika nayo watu wengine waliokuwa wahitaji, wana mazingira ya uhitaji. Kwa hiyo Allah anakwenda kuwalipa watu wema kama hao jannatan wasi'atan, pepo ambayo ina eneo pana. Ardhi ya mtu analipwa wala hawezi kuimaliza kuitumia yote, eneo kubwa. Wa albasahum fiha, na Allah atakwenda kuwapa mavazi watu hawa huko peponi, alharir, ya kitambaa cha hariri, kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, walibasuhum fiha harir, nguo zao huko peponi watu wema ni hariri, wanavaa hariri tu watu huko, za quality tofauti tofauti, khuduran min sundusin wa istabraq, wanaenda kuvaa. Wa fil ayati ijaz, kwenye aya hii kuna maneno mafupi lakini yenye maana pana. Ameongea Allah kwa ufupi. Akhidhun bi atrafi al-ijaz, inapatikana hiyo ijaz kwenye miishio ya aya, yani imemalizia aya zake huku mwisho kimaajabu maajabu hivi. Faqad ashara taala, ameashiria hapa kwenye aya hizi Allah mtukufu, biqaulihi, kwa kauli yake, jannatan wa harira, jannatan ila ma yatamattau bihi ulaika alabrar fi dari lkarama. Janna inamaanisha wanakwenda kulipwa vitu ambavyo binadamu huwa anavihitaji sana katika starehe na raha zake. Kama hapa mtu anamiliki land, kaweka nyumba yake mwenyewe ya kufikia, kuna sehemu ya bustani, kapanda miti yenye mvuto kwa watu wanapenda kuja kuangalia tu, kwa jina moja inaitwa janna.
Kwa hiyo mtu huko ana maisha ya fahari, ana ardhi yake mwenyewe, kawekeza maeneo ya kuishi, kuna majengo ya gharama, halafu kuna maeneo ya mashamba, kuna vitu vingine vingine ambavyo mtu mwenye maisha hapa duniani huwa ndo anawekeza akajitahidi kutengeneza. Allah anasema hivi, kaviandaa kwa waja wake wema kwa jina moja tukaita janna, yani ma yatamatau bihi ulaik al-abrar, ni mambo yote ya maisha ya fahari atakayokwenda kustarehe nayo mtu mwema kama huyo au watu wema kama hao, fi daril karama, kwenye hiyo nyumba ya heshima ya peponi. Min asnafil fawakihi wathimari, imeitwa janna kwa sababu kuna maeneo ya miti ambayo mtu atakuwa na aina mbalimbali za matunda, mali yake mwenyewe. Walmataimi, peponi kutakuwa na aina mbalimbali za vyakula. Walmasharibi, kutakuwa pia kuna aina mbalimbali za vinywaji. Alhaniya, ambavyo ni vizuri vizuri, vitu vya kiwango viko huko. Fa innal jannata, hakika ya hili neno janna, la tusamma jannatun, haijaitwa janna illa wa fiha kullu asbabi raha, imeitwa hivyo kwa sababu huko kuna kila sababu ya raha. Yule anayejipenda mwenye maisha, kila sababu ya raha na starehe imo kwenye eneo hilo, ndio ikaitwa janna. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhu al-ayun. Katika pepo hiyo janna kuna kila kitu ambacho nafsi ya mtu inatamani. Katika jambo ambalo ni muhali peponi, mtu kukaa anafikiri jambo, anatamani jambo, akaambiwa haliwezekani. Utakachotamani chochote kiko available, chochote, iwe chakula, kinywaji, mavazi. Nataka nionane na fulani, mbona simuoni? Huachwi na dukuduku. Ile ikikujia tu fulani simuoni, hata kama yuko motoni, Allah anakuuliza hal antum muttali'un, huyo mnayemzungumza mnataka mumuone? Ehe, fatala, unaonyeshwa. Faraahu fi sawail jahim, unamuona yuko katikati ya moto wa jahim. Hutamani jambo huko ukaambiwa hili haliwezekani. Ndio maana Allah akasema kwa ufupi, wafiha, katika hiyo janna, ma tashtahihi al-anfusu, patapatikanwa kila jambo ambalo nafsi ya mtu inatamani. Wataladhul ayun, na kuna kila kitu ambacho jicho la mtu linaburudika kuangalia. Napenda nione nini, unaona. Natamani kula kitu gani, unapata, kipo. Na usudu kinywaji fulani, hauambiwi hakuna, ni mwiko kuambiwa hicho kitu hakipatikani. Kila kitu kipo. Hiyo ndo janna. Ni maisha ya fahari kwa anayejua maisha, maisha yako huko. Kwa hiyo mtu anayejielewa anatumia dakika zake hizi chache za duniani kwa kutengeneza hayo maisha ya huko. Kila linalotakiwa na nafsi ya mtu huko litakuwa linapatikana. Wa ashara biqaulihi, na ameashiria Allah kwa kauli yake, wa harira. Jannatan ni aina zote za manufaa na maisha mazuri. Na hilo neno la pili wa harira, anaashiria Allah kwa neno hilo harira, ila ma yatamatauna bihi min anwa'i zinati wal libasi, ni aina zote za mapambo ambayo mwanadamu anausudu, anatamani, anapenda kujipamba nayo. Kwa hiyo peponi pia, pamoja na maisha mazuri, majengo ya fahari, vyakula na vinywaji, pia kuna mapambo anayovaa mtu ya kiume na ya kike, kama mapambo pamoja na nguo. Yani hii harira inaakisi ma yatamatauna bihi, mambo yote ambayo watakwenda kutumia watu wa peponi, min anwai zina, aina mbalimbali za mapambo. Hapa duniani mtu anavaa saa, anavaa pete, anavaa hichi na hichi. Huko ndo kunako mapambo. Mengine hapa yamepigwa haramu kwa mwanamme kama vitu vya dhahabu na fedha, huko inakuwa ni kawaida tu kutumia peponi.
Kwa hiyo aina zote za mapambo anayojipambia mtu, walibasi na nguo anazovaa mtu, kwa neno moja tu kawakilisha Allah. Janna ni aina zote za matanuzi, na waharira aina zote za mapambo, kwa mujibu wa shekhe hapa alivyosema. Allati, mapambo ambayo min anfusiha wa aghlaha inda al-arabi al-harir, au min anfasiha wa aghlaha inda al-arabi al-harir, katika mapambo ambayo yamepanda chati, ni ya kiwango cha juu, na mapambo yaliyo ya ghali zaidi hapa duniani kwenye ulimwengu wa Waarabu kule ilikoteremka Qur'ani, basi ni vitambaa au nguo za hariri ndio zilikuwa most expensive. Kwa hiyo Allah anasema hivi vitu kwa huko vitakuwa vya kawaida tu. Hapa anavaa mtu tajiri mwenye nazo, kule ni mtu wa kawaida anamiliki hivyo vitu, dhahabu, fedha, almasi, visui, nguo za hariri na nini, ni vitu vya kawaida kwa kila mtu ambaye alijipanga. Kwa hiyo Qur'ani ina maajabu hayo, inazungumza vitu kiufundi ambavyo kwa mwenye kufahamu anakuwa anaingia moyo, anahamasika, anasema na mimi sitaki nipitwe na vitu kama hivi, nafanya maandalizi kadiri ya uwezo wangu. Wafiha kullu asbabi raha, katika pepo kuna kila sababu ya raha, kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, wafiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhu al-ayun, huko peponi kuna kila kitu kinachotamaniwa na nafsi na kuna kila kitu ambacho macho yatapenda kuangalia, yanapata ladha kuangalia. Wa ashara biqaulihi wa harira, akaashiria kwa neno lake moja tu, wa harira, huko kuna mapambo ya thamani. Ila ma yatamatauna bihi, ni mambo yote ambayo watu watakwenda kutanua, kufanya matanuzi kwayo. Min anwa'i zinati wal libasi, katika aina mbalimbali za mapambo na nguo. Allati min anfasiha wa aghlaha inda al-arabi al-harir, katika kitu chenye chati kilichokuwa na chati ya juu na cha ghali kwenye ulimwengu wa Waarabu, basi ni hariri. Allah akataja hivyo. Kwa hiyo msidanganyike hapa na dunia hii na anasa zake, mkamuasi Allah kwa kuona mambo kama hayo. Huko ndo mtakapokwenda kutumia. Acheni hivi vitu feki, vitu halisi viko huko. Faqad jamaa lahum anwaa at-ta'ami wash-sharabi wal-libasi. Allah kwenye aya hii amewajumuishia watu wenye akili, wenye kufahamu aina zote za vitu vinavyofanya fahari ya maisha, akawatajia kwa ufupi ufupi anwa'u ta'am, aina mbalimbali za vyakula, washarab, aina mbalimbali za vinywaji, walibas, na aina mbalimbali za mavazi. Wa huwa kisara ma tattali'u lahu nufusu nas. Hivi ni vitu ambavyo kwa muhtasari watu wanaojua thamani ya maisha ndo wanavyokuwa wakaviangalia. Nataka nijenge mjengo kama aliyojenga fulani au zaidi ya ule, anataka nyumba nzuri na nakavaa suti ya shilingi 1,800,000, mimi nitaitafuta kuliko ile. Watambiane kwenye mavazi. Sijui kaalika watu chakula, karamu, kaeka vitu vya ajabu ajabu. Vile vya ajabu ajabu si kwa wewe tu, ngoja na mimi nikufanyie. Watu wanashindana kwa mapishi. Kwa hiyo Allah akataja vitu ambavyo wenye kushindana kwenye maisha hivi ndo wanavyokimbilia. Allah akaviorodhesha, japokuwa inaonekana kwa ufupi, lakini kwa wenye kufahamu Allah akataja namna mbalimbali za maisha ya fahari: chakula, kinywaji, mavazi, makazi, yote kayanisha kwenye aya hizo. Walamma dhakara taamahum wa libasahum, baada ya Allah kutaja chakula cha watu wa peponi na mavazi ya watu wa peponi, wasafa naimahum, Amesifia neema zao kwa ujumla watakazoneemeshwa nazo. Wa masakinahum, na majumba yao watakayokuwa wanaishi huko peponi. Faqala, aya ifuatayo Allah akasema, muttakiina fiha ala al-araik, watakuwa wameegemea kwenye araik. Araik ni plural ya neno arika, arika ikiwa moja, araik ni nyingi. Kwa hiyo wasifu wa hayo maisha sasa kwenye jumba lake au majumba yake mtu, ndo Allah anaingia huko. Muttakiina fiha ala al-araik, yani muttajiina fil janna, watu watakuwa wamejitupa ubavu, wamelala huko kwenye janna. Ala al-asirati, kwenye vitanda. Arika inakuwa ni multi-purpose, yani ni chombo chenye matumizi mengi. Unaweza ukatumia kama kitanda, kama yale makochi marefu, mwenye mtu ukumbini unakuta kajitupa pale anaangalia video. Naona linatumika pia kwa kukaa watu watatu mpaka wanne. Unaweza ukalifanya likawa kitanda, unaweza kulifanya likawa kiti, yani lina matumizi mengi. Umefahamiana eh? Kwa hiyo hapa shekhe anasema, anasifu hayo maisha. Mtu ndio yuko peponi, kataja huko vyakula, vinywaji, mavazi. Sasa kuna mambo ya mjengo na vilivyomo ndani yake, jumba na fanicha zake. Muttajiina fil janna, watu watakuwa wamejitupa, wamelala huko peponi. Alal asirra, kwenye vitanda. Almuzayyana, vilivyopambwa, kama kile kiti cha Balqis alichokichukua Selemani kimaajabu ajabu, akawaambia mafundi wake, hebu kibadilisheni muonekano, kimetonwa tonwa vitu vya ajabu vya gharama gharama. Akasema hebu kiumbueni, kibadilisheni muonekano. Kiti ndo kile kile, kibadilisheni muonekano tu. Linanzura atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun, nataka niangalie tu akija atakijua kiti chake au atachanganyikiwa. Sasa kiti kama kiti, lakini kimerembwa rembwa, sijui kwa dhahabu, fedha na vile vitu vingine vinavyong'ara japo gizani. Si unajua vitu kama saa wakati mwingine gizani unaona. Sasa vitu mbalimbali vimetumika kupambwa hicho kiti. Kwa hiyo mtu peponi anakaa kwenye kiti chake, akitaka akitumie kama kitanda anajilaza hapo, halafu kiti chenyewe au kitanda chenyewe kimepambwa bifakhiri thiabi, kwa vitambaa vya fahari, wasuturi thiabi. Wasuturi inamaanisha vitu vilivyotumika kama kitambaa cha ile kochi au kitanda chenyewe. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wamesema, al-araik, ili neno araik jamu arikatu, ni plural ya neno arika. Ikiwa moja ndo inaitwa arika, zikiwa nyingi ndo zinaitwa araik. Wahia, na hiyo inayoitwa arika au araik, asarir ni kitanda. Turkha alaihi alhajala. Watu wanaosafiri wenye maisha wanajua kwamba kuna nchi za wenzetu kama Japani, ardhi yao ni ndogo na wenyewe wako wengi. Kwa hiyo mtu anaweza akapata kiwanja cha futi 18 akakisarifu nyumba hicho hicho. Sasa unaweza ukaingia pale mwanzo ukakuta ni living room. Kwa hiyo mtafanya matumizi yanayohitajika kuwa living room. Mkitaka kubadilisha kuwa bedroom, inageuka kile chumba chenyewe kinageuka kinakuwa ni bedroom. Yaani ni vitu vya kukunja na kukunjua tu, utakuta hivi limefutika, limeingia chini kama draw, vinakuja vitu vingine vinatoka, vinapangwa pale. Mkitaka kuifanya iwe sitting room, inakuwa ni sitting room kwa ajili ya maongezi. Yaani eneo dogo lakini limefungwa fungwa vitu vya ajabu ajabu, mitambo mitambo ya kukunja na kukunjua, kuingiza ndani na kutoa. Pia ikitakiwa iwe jiko, inaweza ikawa ni kitchen hiyo hiyo, kwa sababu eneo ni dogo, basi linatumiwa hilo hilo kwa kukidhi haja.
Sasa hapa Allah hajafanya hivyo yeye, maana huko hakuna uhaba wa eneo, eneo ni kubwa mno. Kwa hiyo kuna kitanda kimetengenezwa kwa vitambaa vya fahari vya bei, mtu anajipumzisha juu yake. Walhajalatu hiya ma, hajal iliyowekwa kwenye hicho kitanda au hilo kochi, hiya ma ni kitu ambacho yasdilu ala asariri, kinatandikwa pale juu ya kitanda, kama sisi tunasema shuka, pana shuka juu yake. Kwa hiyo mtu analala au anajipumzisha kwenye kitu ambacho kinaweza kikaondoshwa au kikabadilishwa kikawekwa chengine. Ndo hicho anachozungumza shekhe, min fakhiri thiyabi wasuturi. Haya yanafanyika huko kwa vitambaa ambavyo ni vya bei mbaya, yani vya ghali, vya kifahari, vitambaa na mapazia. Asuturi ni mapazia, athiyabi ni nguo, ndo vitambaa. Wa innama khassahum bihadhihi alhala, Allah amesifia watu wa peponi kwamba walivyotayarishiwa viko kwenye hali kama hii, liannaha atamu halati almutanaam. Hii ndo kutimia kwa hali ya mtu anayematanuzi, anaishi kwenye neema. Unaona nyumbani anafanya vitu vya ajabu ajabu tu. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, kwenye majumba yao huko wanakoishi watu wa peponi, la yarauna, hawataona, fiha, kwenye maeneo ya pepo hizo, shamsan, jua, wala zamharira, wala hawataona baridi. Sio kwamba jua hakuna, maisha ni kawaida tu, usiku mchana. Lakini kusemwa la yarauna fiha shamsan, hapa huwa tunalalamika siku za jua, jua kali, mpaka mtu tena akaona apunguze nguo, akatembea na singlet na bukta, joto. Feni pia wakati mwingine halisaidii, maana hata likizunguka linapepea ule ule moto tu uliomo. Mtu anaweza akaikimbia nyumba yake akatoka nje akatafuta kivuli cha mti, sema hapa kidogo pana upepo, burudani inapatikana. Sasa hakuna usumbufu kama huo peponi, kwamba kuna msimu wa jua limekuwa kali, mtu mpaka sasa akawa tena kinywa wazi, maji mara kwa mara, havai nguo. Hakuna hali hiyo. La yarauna fiha shamsan, bimaana hakuna jua kali peponi la kumfanya mtu tena atilifu kwa joto. Wala zamharira, wala kinyume chake kwamba hakuna msimu wa baridi. Sasa watu wakatafuta mablanketi wakaweka mahita ndani, baridi imekuwa kali. Hali yake ya hewa imepimwa saa zote ni rafiki kwa maisha ya mtu. Hakuna baridi kali wala hakuna joto kali peponi. Mathalul jannati allati uida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameandaliwa wacha Mungu. Ukuluha daimun wa dhilluha, kwanza vyakula vyake vipo constantly permanent. Miti ya peponi inazaa siku zote, haina musimu. Kwa hiyo ukuluha daimun, vyakula vyake ni vya kudumu, vipo siku zote. Mashambani mwako matunda saa zote yapo, kila unalotamani. Wadhilluha, na vivuli vya peponi, kivuli cha peponi kiko siku zote, siku zote mtu yuko kivulini tu. Ndio maana ikaambiwa la yarauna fiha shamsa. Tilka uqba alladhina taqaw, hiyo ndo nyumba watakayofikia waliomcha Mungu, walioishi duniani kwa kufuata utaratibu wa Allah Mola Muumba. Wa uqba alkafirina nar, nyumba watakayofikia makafiri wanaopingana na yale maamuzi ya Mola Muumba, nyumba watakayofikia ni moto, wataishia motoni. Tofauti kabisa mtu anayekaa kivulini na anaenda kuishi motoni. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawataona watu huko peponi jua kali wala baridi ya inda. La yajiduna fiha harran wala barda. Kwa ufupi, watu wakiwa peponi hawataona joto kali wala hawatapatwa na baridi kali.
Lianna hawaaha, kwa sababu hewa ya huko, hali ya hewa yake mu'tadilun, iko imekadiriwa ya sawasawa kwa mujibu wa hali za viumbe. Fala harra wala qarra, hakuna joto wala hakuna baridi kali. Hali ya hewa ni rafiki saa zote. Kama hapa kwetu Allah ametupenda sana, yani tunadeka hapa. Siku digrii ya sentigredi ikifika 28 tunalalamika joto, wenzetu inafika mpaka 48 ndo msimu wa joto, inaweza ikasogea mpaka 50 degree centigrade. Hapa haipindukii 30, lakini tunalalamika joto kali, joto joto, ndani hamlaliki, tunadeka. Hati nasia hapa mwezi wa Juni huwa tunalalamika baridi, baridi kali, baridi. He. We hapa hapa Tanzania kuna mikoa huko mpaka asubuhi ukiamka theluji imetawala. Na wale wasemeje? Hapa haijafikia kiwango hicho. Lakini pia na sisi hapa kwetu tunalalamika joto na baridi. Kwa hiyo sisi hali yetu ya hewa hapa nzuri, wageni wakija kutoka makwao huko wanapausudu hapa kwetu. Wenye baridi wana baridi kweli huko, mpaka wanaenda pwani kuvua kwa mguu. Manake ile bahari wanatembea kwa mguu, imefunikwa na barafu juu. Kwa hiyo wanaenda kwa mguu au kwa vigari vyao vile vya kuvulia. Wakifika eneo wanalotaka kufanya mavuvi, wanakata barafu kwa misumeno, watoe wapate lile shimo, wakute hayo maji, ndo wavue samaki. Wanamvua samaki, wanatia kwenye vigari, wanaondoka nao. Baridi. Sasa vitu kama hivi huko peponi hakuna, vya baridi ya inda au joto la inda hakuna. Wa innama hiya nasamatun tahibu min al-arshi tuhyi al-anfas, tuhyi al-anfas. Anasema kuna pepo mwanana peponi huko, kuna upepo mwanana unavuma kutoka kwenye arshi ya Rahmani, unavuma kupita kwenye maeneo ya watu wa peponi saa zote kwa ajili ya kuishi vizuri watu wa peponi. Kwa hiyo wako vivulini kwa sababu kuna miti mikubwa mipana. Kwa hiyo saa zote za mchana watu wanakuwa wako vivulini kwa sababu ya hiyo miti. Hali ya hewa yake haina joto jingi wala haina baridi nyingi. Watu wanaishi vizuri saa zote, ni mazingira na hali ya hewa rafiki, watu wanaishi vizuri, wanakula raha zao. Allah atujalie na sisi tuwe miongoni mwa hao. Kwa leo inshallah tufikie kwenye aya hiyo. Napitia tena tuliposoma leo mara moja, tutakuja kuendelea kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Yufuna bin nadhri, hawa watu wema walioambiwa watalipwa vitu vya neema hapa duniani walikuwa wanatimiza nadhiri zao, ni watendaji, watekelezaji wa ahadi. Wayakhafuna yauman, na wanaiogopa siku. Wapo duniani lakini wanaiogopa siku ambayo kana sharruhu mustatira, ukihukumiwa huko kwenye shari, shari yake inakuwa ni ya kudumu, huwezi kuachana nayo. Wayutimuna taama ala hubbihi, na hawa wanaolipwa neema za peponi ni kwa sababu hapa duniani wanalisha watu chakula, watu wahitaji. Wahitaji kama wepi? Miskinan wa yatiman wa asira. Wanajua shida za watu maskini, mafukara, wanawasaidia. Wanajua shida za watoto mayatima walioondokewa na baba zao, hawana mlezi. Na wanajua shida za watu walioko vifungoni, mateka, ana njaa, chai hajapata. Polisi kakukamata, ukifika kituoni yeye ana mentality ya kuwa wewe ni mhalifu, hana jukumu la kukupa chakula. Akija bosi wake akiuliza umempa chai? Ah, chai amepata mzee. Unaweza ukashtuka, mimi hajanipa chai. Ah, kumbe hujapata, muongeze chai. Kumbe chai ya polisi fimbo. Umefahamu? Unachezea mapigi barabara, unavimba kila pahala, ndo chai ya polisi. Sasa wewe unajua huyu mtu tangu juzi hajala, Msaidie chakula, angalau wao wapigaji wapate pa kupiga, huyu mtu awe kidogo na afya, kashiba. Kula tu ndo Allah anasema, anatetea kula tu, apewe chakula. Lakini sisi ndo tushapita maisha hayo, siku 9 hujala. Nani akupe chakula? Na ndugu zako hawakujui ulipo. Unaona? Ushakamatwa, ndugu zako hawajui ulipo, waliokushikilia hawakupi ofa hizo. Sasa mwenye nafasi na uwezo ajali ile njaa ya mtu, kumlisha chakula, ndo kilichozungumzwa hapa. Ale, imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo watu hawa duniani walifanya wema huo, wayutaimuna taama, walilisha chakula, ala hubihi, pamoja na kwamba kile chakula wao wenyewe wanakipenda, wao wenyewe wanakihitaji, lakini waliona mahala kinahitajika zaidi. Miskinan, wakawapa watu mafakiri maskini. Wayatiman, wakasaidia chakula watoto mayatima. Wa asira, na watu walioko vifungoni. Innama nut'imukum liwajhi llahi, na hivyo wakitoa hicho wanachokitoa wakitoe kwa roho safi nyoyoni, wawe wanasema innama nut'imukum liwajhi llahi, kwa hakika tunakusaidieni chakula kwa kutaka radhi ya Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo kutoka kwenu wala hatutaki shukurani. Sio kwamba tunapenda mkatutangazie mtusifia, tunataka radhi ya Allah. Inna nakhafu min rabbina, sisi tunaogopa kutoka kwa Mola wetu, yauman abusan kamtarira, adhabu za siku ambayo nyuso zitachakaa za watu na zitakuwa ni zenye muonekano tata. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah akawaokoa watu hawa au atawaokoa watu hawa na shari ya siku hiyo, hawatopata maudhi. Duniani wamefanya kheri, kwa nini wakapate shari tena huko? Allah anawaokoa, anawalinda na shari ya siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura, atawapokea wakiwa wana nyuso zenye mng'aro na nyoyo zenye furaha. Nyuso zinang'ara na nyoyo zina furaha. Wajazahum bima sabaru, na Allah atawalipa kwa sababu ya kusubiri kwao, jannatan wa harira, atawalipa janna na nguo za hariri. Janna ni neema zote za maisha, na hariri ni mapambo yote anayojipamba nayo mtu. Kwa leo tumefikia hapo aya ya 12. Mutakiina fiha ala al-araik, na hii tulisoma. Watakuwa wameegemea kwenye arika, araik, viti ambavyo vinaweza vikatumika kama vitanda vya kujipumzisha. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawataona huko peponi jua kali, joto jingi, wala baridi kali ya inda. Hali yake ya hewa ni rafiki saa zote. Aya 13 tumefikia hapo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Katika kuisifu hii Allah alivyoisifu hii pepo nguvu za kufunga. Sasa mimi swala langu liko katika mfumo wa hili jua. Kwa duniani tunaona jua linatoka na kwenda, linarudi na kwenda, lakini jua pengine kujua kupata virutubisho vya vitu, kuweza kupata uhai pengine miti. Je, huku peponi akhera hili jua litakuwa linaenda kama hii huku duniani na mwezi wake kama kawaida ama vipi?
Haya, swali lako halina jawabu ndogo, lakini ni ngumu sana kuelezea, isipokuwa jua hili tulilonalo sasa hivi ni la muda, Likifikia wakati wake nalo litateketezwa. Na miezi iliyopo hapa sasa hivi, maana ardhi ina mwezi wake mmoja. Kuna sayari nyingine kama Jupiter inazungukwa na miezi 12. Hivi vyote ni vya muda. Kuna wakati Allah amesema hivi ana destroy. Vyote vinakufa. Analeta vingine vya kudumu. Sasa hivyo hatuwezi kupata wasifu wake sasa hivi. Lakini kama kuna maisha usiku na mchana utakuwepo. Umenifahamu eh? Kwa hiyo kama jua litakuwa limeumbwa jengine au lipo limewekwa iliko hiyo pepo, Allah mwenyewe ndo anajua. Lakini maisha yatakuwa kama kawaida, kama tunavyoambiwa kuna mito, miti, matunda yanazaliwa na hayana musimu siku zote. Kwa hiyo hivi vitu tufanye mema, Allah akatuonyeshe huko. Vingine kwa sasa havisimliki.
Ina maana inakuja tu ile yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samaa,
Wasamawatu, naam.
itabadilishwa tu, itakuwa vingine, maana mchana itakuwa kama kawaida na usiku kama kawaida.
Naam, naam. Na tunahesabu wiki vile vile kama kawaida. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swala langu katika sura tunaenda nayo, Allah anatuambia kwamba zilipita dahari nyingi mwanadamu hakuwa na kitu chenye hisabu, lakini baadaye akaeleza utaratibu wa kumuumba, na alipoumbwa baadaye akawa mkalafu. Sasa swali langu kuhusu jini, je, huyu alikuwepo huu wakati zama zimepita mwanadamu hajaja? Na kwa namna gani wamekalifishwa hawa kufuata sheria wakati mmoja, jini alitangulia au mwanadamu alitangulia au walipewa amri hizi wakati mmoja?
Majini walitangulia kuumbwa, na tukisoma tarikh tunaambiwa hii taklifu ilikuwa kwao majini hapa ardhini
Ndio.
kwa muda mrefu, binadamu wakati huo hayupo. Lakini kizazi hicho cha majini kikafanya ufisadi mkubwa. Allah akaamua ku destroy, akawaangamiza wote. Kizazi cha majini hao ndo akapatikana huyo Ibilisi. Umefahamiana? Na baada ya kufanyika hiyo destruction, malaika wakaambiwa wakae naye mbinguni. Maana walimchukua wakaenda naye wakaambiwa, si nilikwambieni msichukue kitu? Akasema huyu tumemaliza operation, tunafanya ukaguzi wa mwisho ndo tumemkuta, lakini muda ulikuwa umeshaisha wa kufanya destruction. Sasa tulikuja naye tukuulize huyu tumfanye nini? Maana operation zao malaika pia na wao wanapewa time limit. Sasa muda wa kufanya kazi ulishaisha. Wanakagua walichofanya, ndo wakakikuta kitoto kichanga hichi kiko umri tegemezi, wazazi wameshaangamia. Sasa wakaenda naye kuuliza wafanyeje, ndo wakaambiwa basi kaeni naye, ndo akakaa mbinguni Ibilisi. Lakini alikuwa analazimika akop mazingira kule, viumbe wanachapa ibada tu, malaika hawana dasturi ya kula wala kunywa. Kwa hiyo yeye Allah sijui kamuwekaje kaishije, lakini alikaa kwa muda mrefu na akafanya ibada sana, na alikuwa anaitwa majina mazuri. Kilichofichikana ndani ya moyo wa Ibilisi hata malaika walikuwa hawakijui. Hizo habari za kiburi chake, kujiona yeye mwenyewe alikuwa anajiona kama Allah ni mfalme, basi mimi ndo nitakuwa chini yake. Na wale malaika wote alikuwa anawaona cha mtoto tu, yeye ndo mtukufu. Sasa alipotaka Allah kuvidhihirisha vilivyomo kwenye moyo wa kiumbe huyu, ndo alipowaambia malaika, na Ibilisi alikuwepo kwenye audience. Malaika sio Ibilisi, sio malaika, lakini alikuwepo kwenye audience. Na Allah alipozungumza kwenye public, agizo lilikuwa na yeye linamhusu. Kwa hiyo nitaumba kiumbe kutokana na udongo, nikimkamilisha mpeni heshima, na yeye ilikuwa inamuhusu. Lakini hapo ndo vilipofichuka vile vilivyokuwa vimefichikana kwenye nafsi yake. Kwa hiyo tabia yake aliyorithi ya wazazi wake ya kibri na nini alikuwa anayo. Kwa hiyo Ibilisi anatokana na majini, na walikuwepo zamani miaka mingi kabla binadamu kuumbwa. Ndio maana akakataa, sema kama Heshima huyu anipe mimi heshima, itakuwaje mimi nimpe heshima newcomer anaumbwa namuona, badala ya yeye kuniheshimu mimi? Lakini Allah ndo alitaka ku reveal vile ambavyo vilikuwa vimefichikana kwenye nafsi ya kiumbe huyu. Lakini majini waliumbwa mwanzo, walikuwepo zamani na wakafanya uharibifu wakaangamizwa. Sasa baada ya kutokezea kilichotokezea kwenye mtihani wa Adam na Iblisi, si ndo wakaambiwa washuke wote? Kwa hiyo Adam kaja kaanza kizazi chake cha binadamu, na huyo Ibilisi naye kaumbiwa mkewe, akaja akaendeleza kizazi chake cha majini. Maagizo yaliyokuwa yanatoka kwa Rahmani yalikuwa yanawahusu wote, majini na wanadamu, ndo mukallafina, athaqalaini wanaitwa, viumbe vizito viwili. Kwa hiyo sisi ndo tulioandaliwa siku ya malipo, sisi ndo tunapata thawabu na dhambi, na sisi ndo tutaenda peponi na motoni, kwa sababu majini pia nao wako wanamuogopa Mungu, wako wacha Mungu kweli kweli, wema, lakini wengine ndo wanamfuata baba yao. Na wanadamu ndo tuko hivyo hivyo, wengine wanamuogopa Mwenyezi Mungu, lakini wengine hawajali, wanafanya makosa. Kwa hiyo motoni wataenda majini na wanadamu, na peponi wataenda majini na wanadamu. Inshallah. Naam Sheikh.
Naam, barakallahu fik.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu hapo kuhusiana na chakula,
Hebu kidogo nyanyua sauti
yaani kuhusiana na chakula, swali linahusiana na chakula,
kuhusiana na
yaani kusaidia maskini chakula. Umeamua kumsaidia maskini chakula kwa mfano, lakini ukataka kutengeneza kwa sababu labda akufanyie kakazi, lakini kakazi fulani kanyewe wako ukikaona hicho kakazi inawezekana ni chakula cha siku moja ndio ambacho yani hicho kikazi ndio kinalingana na hicho chakula. Sasa hacho kakazi hako wewe ukaamua kumpa chakula cha mwezi mzima kupitia iko kikazi. Sasa itazingatiwa kwamba hapo katika wewe hiki ambacho umempa umemfanyisha kazi au itakuwa umempa sadaka tu.
Swali zuri umeuliza. Allah amesema kuwasifia watu wema kwamba tunafanya kheri hizi kwa kutaka radhi ya Allah. Hatutaki kutoka kwenu shukurani wala malipo. Kulisha chakula, kulisha maskini, si lazima upike kwako alafu uambie maskini wote njoni mle nyumbani, au maskini we na we na we mtakuwa mnakuja kula nyumbani. Hili suala linategemea na mazingira. Umenifahamu? Kwa kesi tulizozisoma kwenye hii sura, haya ni mazingira ya kwamba huyu mtu hata hupati kumwajiri kama huyu maabusu sio wako, lakini unafanya maamuzi ya kumsaidia chakula angalau apate afya. Polisi wamemkamata kwa mfano, hawajapewa bajeti ya kumpa chakula, na wakati mwingine huwa wanapewa, wakamateni chakula chao hiki hapa, lakini wanakula wao. Sasa kama wewe unao uwezo, una access ya kupita angalau kuwapatia chakula, paseli ya ugali, huyu hujaambiwa umpe ajira pale kwenye mazingira aliyo haajiriki. Lakini uraiani huku kwetu tunakoishi, ukiona mtu ana dhiki, unaweza ukafanya hicho ulichoulizia, ukatengeneza kaajira kako hivi, yeye akapata riziki, akapata kula, na wewe akakuzalishia pia, umemlisha. Umenifahamu eh? Wewe unazo hela na kutoa tu bure kila siku, zitaisha hela zako, maana maskini hawaishi, wanazaliwa kila siku. Lakini unao uwezo wa kusema huyu jamaa ana skili ya ufugaji, hebu nimpe ng'ombe wa maziwa. Anakoishi malisho yapo, ng'ombe ataishi vizuri, atakula. Sasa wewe unanunua kwa hela yako ng'ombe, unampa, na unajua anao uwezo wa kumtunza. Anamtunza yule ng'ombe, atatoa maziwa, yanauzwa maziwa, yeye anapata mshahara na wewe unapata, unaongeza kwenye mtaji wako. Ndio zipo hela nyingi. Kuna watu jobless hawana, lakini wanao uwezo wa kushona. Tafuta eneo, weka vyarahani, na nyenzo zote za kushonea. Alafu wale jamaa waambie fanyeni kazi. Watu watakuja na nguo zao pale, au wewe mwenyewe unaweka vitambaa mbalimbali vya suti, kanzu, shati, suruali. Hawa wakishona wanapata hela, unawalipa kazi yao, alafu na wewe utapata chochote. Hii pia umesaidia kulisha maskini, kwa sababu huyu mtu pale ulipomweka akawa anazalisha, umemsaidia chakula. Si kama kukaa akawa hana kazi, kazi yake kuomba kila siku. Umenifahamu? Kwa hiyo kuna mwingine unamsaidia huwezi kunufaika naye, lakini mwingine unamsaidia huku unanufaika naye, yeye ananufaika na wewe unanufaika, sio kosa. Umenifahamu vizuri? Inshallah. Kwa hiyo ukiweza kumtuma mtu kwenye mifugo mtume, lakini umwajiri usimdhulumu, mlipe vizuri, na wewe unapata chochote na yeye anapata chochote, mambo yanaenda. Kule kusaidia kuondoa tatizo lake la kutokuwa na ajira, wewe umemlisha, umemsaidia chakula yeye na watoto wake. Wallahu aalam. Naam.
Sasa watu kama hawa, swali langu lifuatalo kuwa kama Mwenyezi Mungu anasema, kama inasemekana kwa ukitoa sadaka yoyote ile pale, basi inatakikana ujue mkono huu huu usijue. Unafahamu? Sasa tuseme kama hawa wanaokwenda kama kwa mayatima kwa sadaka au maskini, unafahamu? Lakini wanaenda kwa lazima ile sadaka yao itangazwe kwa ma TV na mavideo, tuseme ile inakuwa inakubalika, kwa sababu si kama ria ile.
Mazingira huwa yanabadilika. Wakati mwingine kuna watu wako nje ya nchi, Arabuni, Ulaya, kule wanaishi vizuri, wanakusanya zaka za watu wenye uwezo wa kutoa zaka, na kwa mazingira ya kule wanakoishi wao, wale wanaostahiki kupewa hata wanakuwa adimu, manake wao wenyewe ndo wametoa. Lakini mtu anaweza akajua, kwetu Afrika, kwetu Tanzania wako watu maskini, akawa na dhamira ya kuwasaidia watu maskini, lakini anajua Tanzania watu wapigaji wanaupiga mwingi. Sasa ndo huwa wanatoa maagizo, hii bwana, futurisha Ramadhani, toa zakatul fitri, lakini nipigie picha futari, watu waliofuturu, ile picha wanakwenda kujiridhisha kile tulichokitoa kimetumika sawa sawa. Maana anaweza kuja hapa msikitini kwetu hapa mtu na rundo la vyeti. Mimi mwenyewe hilo jambo nishalishuhudia kwa macho yangu kwenye msikiti mmoja, siutaji. Kaja mtu na vyeti na barua kutoka ofisi ya mufti, anasema jamani, mimi ninahangaika na mtoto wangu huyu ana maradhi makubwa, hapa Mnazi Mmoja wameshindwa, anatakiwa aende Muhimbili, zinatakiwa 300,000. Sasa naomba msaada wenu ndugu zangu Waislamu. Vyeti kweli kaja navyo na barua ipo ina muhuri wa ofisi ya mufti. Watu pale msikiti ulikuwa umejaa, una watu wengi wameswali ndani na nje, wakachanga changa wakapata pesa za kutosha, akakabidhiwa na imamu. Yule bwana baada ya kukabidhiwa tu kayayuka, watu hata hawakumjua kaendea wapi. Keshaondoka, katokea mtu yeye aliswali nje. Sasa hiyo kupembua watu mpaka akaingia ndani aonane na imamu ikawa shughuli. Anafika pale, yule bwana yuko wapi? Yuko keshaondoka, tushampa chake, keshaondoka. Yule bwana muongo, hana mtoto yule, mpaka leo hajaoa, alafu yule mlevi. Hii ndo gia yake anayoishia mjini. Ilikuwa msimpe yule. Sasa kwa nini usituambie mapema? Mimi nimechelewa, nimeswali nje, lakini yule namjua ndo tapeli, ana kazi yake kupita misikitini. Yule imamu baada ya wiki anasema alikutana naye mjini, alimaki sura yake. Alipokutana naye mjini akamwambia, bwana, hali yako salama? Wakasalimiana vizuri. Naomba nikamuone yule mtoto. Mtoto? Yule mtoto wako uliokuja kumuombea wiki iliyopita msaada msikitini, sema anataka kupelekwa. Akakumbuka. Yule hajambo, lakini tumeafikiana na familia tusimpeleke tena bara.
Imetokezea watu wamesema watamtibu hapa hapa. Nimesema nataka nikamuone, jamaa akakimbia mbio. Sasa hivi vitu vingine vinaweza kuwa ni jaiz kufanywa, ijapokuwa Allah anapenda ukifanya wema ufiche. Hapa anahutubiwa yule mfanyaji kwamba akifanya riaa, suma, ujuba, amali yake inabatilika. Lakini wengine huwa hawafanyi kwa lengo hilo, wanapenda wajiridhishe, na mambo mengine yanaenda kiofisi huko kulikotolewa authority kwamba wapeni pesa hizi, wao wanataka wajiridhishe, zimefika, wamepewa walengwa, ndo maana yanafanyika mambo kama hayo. Lakini wewe mwenyewe tu hapo ukisema unanipamia sadaka alafu na TV jamaa achukue picha, hapa utakuwa unayakoroga. Wewe ukiamua kunipamie, nipe kwa mkono wa kulia, wa kushoto usijue. Lakini hawa wengine wanafanya hivyo kwa sababu maalum ambazo zinakubalika. Wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.